Baba, mimi ni mtu mbaya. Nimekutana na mama, ameniambia maneno ya kusikitisha sana. Mama ameniambia maneno mabaya. Amesema mimi ni mnafiki, kwamba mimi ndo ambaye nilifanya wewe na mama Nicole mkaoana. Lakini kumbe sivyo, mama anavyoelewa sivyo. Baba, kwa nini mama Maua huwa ananichukia namna hii? Ina maana baba, mliponiokota pale kituo cha watoto yatima, mlivyokuja kunisaidia, mliambiwa wazazi wangu wameenda wapi? Mama Maua kila wakati utafuta fimbo hiyo kama ya kunichapia. Baba, mimi najisikia vibaya. Kwa nini mama yangu aliniacha kituoni? Kwa nini mama yangu aliniacha nikiwa mdogo? Ina maana hakunipenda? Baba, najisikia uchungu sana pindi ninapokutana na mama Maua na kunikumbusha nilipotoka.
Mwanangu, huyo mama yako Maua, unajua namna ambavyo alivyo na makasiriko. Ana makasiriko makubwa, na hiyo ndo tabia yake. Mwanangu, huyo mama yako Maua asikufanye ukashindwa kuishi maisha yako. Mama Maua, kila mtu anayekutana naye huwa anamfanyia vituko. Blessing, wewe ni mtoto wangu. Unajua ni mtoto wangu ambaye nakupenda sana katika moyo wangu. Na hii ni kwa sababu mwanangu una nidhamu. Hauna baba mwingine zaidi ya Chris. Kwanza mimi nafarijika sana kuweza kuwa na mtoto kama wewe Blessing. Sijui kwa nini ulioni hili. Unaumizwa na maneno ya mtu ambaye hatukai naye. Mwanangu, nimekupatia mama. Mama ambaye anawapenda na kuwajali. Kwa sasa hebu achana na mama Maua, na unapomuona muepuke.
Tatizo mama Maua kila anaponiona huwa hunikimbilia na kutaka kuzungumza jambo, na kila anachokizungumza baba, kinachotoka ndani ya mdomo wake huwa hakiwi kizuri. Baba, kiukweli mimi nakupenda na nampenda mama Nicole. Baba, umekuwa ukinipigania na kunitunza vyema, lakini pia baba, umekuwa ukinisupport na kila wakati unanionyesha njia. Kiukweli baba, hata mimi nimepata baba bora anayenijali. Nisamehe baba kwa kuyafikiria maneno ya mama Maua na kwa kuto kukufikiria baba namna gani unavyonipenda. Nilijiona kama ni mtu mbaya kwa sababu nilikuwa karibu na mama Nicole. Na mama Nicole lakini anatupa furaha na anatupatia kila kitu ambacho tunahitaji. Baba, asante kwa kumleta mama Nicole katika maisha yetu. Anatujali.
Si mwanangu, inabidi uwe ni mtoto mwenye furaha sana, kwa sababu umepata wazazi wanaokupenda, na kila wakati huwa nakutizama mwanangu na kutaka kuliona tabasamu lako. Blessing, nataka ufike mbali, nataka ufanikiwe, nataka utimize ndoto zako bila mtu yoyote kukukwamisha malengo yako, na nakuahidi nitakuwa hapo nikiwa na kusapoti. Mwanangu, nataka utambue wewe ni mtoto bora katika wale watoto wote waliopo huku duniani, na mimi kama Chris najivunia watoto wangu. Mama Nicole anawapenda sana, na sidhani Mama Nicole atakuwa kama Mama Maua. Hao ni watu wawili tofauti. Tuachane na Mama Maua, hayo tayari yameshapita na yaliyopita ni sindwele, tunaganga yajayo mwanangu. Nadhani utakuwa umenielewa baba yako, upendo nilionao juu yako mwanangu, na kamwe hata siku moja mtu asikufanye ukajisikia vibaya. Nataka ujione mtu mwenye furaha, nataka ujione mtu ambaye unapendwa, na sitaki ukumbuke yale yote yaliyotokea katika maisha yako, kwa sababu mimi na wewe hatujui ni nini kilitokea, lakini ninachojua mimi ni Mwenyezi Mungu amenijalia baraka, na baraka yenyewe ni wewe Blessing kuwa katika maisha yangu. Sawa mwanangu?
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Mamdogo, unaona kwa nini nilikuambia tuchukue pesa na kuondoka? Unaona shangazi amekuja kuchukua pesa za baba? Ngoja nikwambie mamdogo, shangazi unayemuona ni mwizi, na ndio maana baba hataki au kae hapa nyumbani wala asogee karibu na nyumbani. Shangazi unayemuona baba alimpaga asimamie mashamba yake, Na alikula pesa zote za baba. Na baba akaniambia, Eric mwanangu, kama mwanaume usimwamini ndugu yoyote na kumkabidhi mali zako, kwa sababu ipo siku atakuliza. Shangazi alimliza baba kilio cha samaki. Alilia kwenye maji na hakuna mtu aliyemwona analia. Baba alishikwa na hasira, ndio kitu pekee alichokuwa anategemea, na aliamua kuja na kuanza kujitafutia tena. Ndipo alipoingia katika maisha haya mengine.
Eric, unaona kwamba shangazi yako ataondoka? Shangazi yako amekataa kuondoka na anataka mimi niondoke. Eric, nimemwambia kwamba Mawazo ameniambia nilinde nyumba yake na mimi ni mke wa Mawazo. Akasema kwamba atafanya jambo ili niweze kuondoka. Lakini mimi sitaki kuondoka na siko tayari kuondoka, kwa sababu nikiondoka wakachukua vitu vya Mawazo, Mawazo atakuja kunikamata mimi kama mwizi. Eric, nakubaliana na wazo la kuuza hapa ili tuondoke, lakini kumbuka baba yako ana mwanasheria, na mimi ninavyojua ni kwamba tukifanya chochote yule mwanasheria atamwambia baba yako, na kitakachotokea, Eric, unamjua baba yako, atatufukuza mimi na wewe. Tutakwenda wapi sasa? Tutaishi wapi Eric?
Mamdogo, tatizo lako wewe unamwogopa baba, na baba tayari amefungwa. Sasa huyo mwanasheria hata akienda kusema, sisi tutakuwa tumeshauza na kuondoka. Mamdogo, mimi ningeshazipata hati za nyumba, ningeshauza kitambo, kwa sababu baba si mnyama, si alimuua mama, na mimi sasa nataka nimuonyeshe unyama wangu. Mamdogo, baba aliniambia mimi niwe simba na niweze kujisimamia mwenyewe, na ndiyo maana mimi nafanya vitu vya kujisimamia mwenyewe kama alivyonipatia maelekezo. Aliniambia nisisubiri mtu anisimamie na hakuna mtu atakayenisimamia. Aliniambia pia ananikuza kijeshi ili niweze kujisimamia mwenyewe. Mamdogo, baba ni mtu wa hatari, tena hatari sana.
Eric, sote tunamjua baba yako ni mtu mbaya, na mimi nimejionea na kujithibitishia hilo baada ya yeye kunipiga na kutaka kuniua. Eric, uliyaokoa maisha yangu kwa sababu baada ya kunipiga alivyokataa kunipeleka hospitali, ningeweza nikafia humu ndani, lakini ulipambana, ulinipigania na nikapona. Eric, tusilipe ubaya kwa ubaya. Baba yako ni mkatili na mbaya, lakini tusimlipe hivyo. Mimi nina mbinu ambayo itatuwezesha sisi tuweze kupata mali zetu. Kuna biashara za baba yako, tunaweza tukakata nusu faida na tukawa tunajiwekezea mimi na wewe, na tukaja kufanya mambo yetu mengine. Hiyo itakuwa ni vizuri zaidi kuliko kuiba kila kitu chake, tutakamatwa.
Hapo sasa mamdogo, umeanza kuongea. Nipe maneno sasa.
Hivi Chiku mwanangu, wakati unakuja kwa huyu kijana mpumbavu, ina maana kuna vijana wengine wowote uliowaona huko mpaka ukaanguka kwa huyu kijana mpumbavu? Mwanangu, unajua nilikuwa na tegemeo la maisha, nilikuwa naona kabisa naenda kutoka, lakini kabisa hapa ulipokuja hapa, haya ni matatizo matupu, ni sulubu. Kwa sababu huyu kijana ambaye uko naye, kwanza nimekuja kugundua na kichwa cha kuku, hata msikilizi hata mama yake. Mama yake na kubweka na kubweka, anajidai ni mbwa mkali, lakini bado kijana msikilizi. Chiku, haya ni matatizo gani mwanangu umekuja kuingia ukaja ukabeba na kakitambi huku nyumbani kwa watu? Unajua umenikosea sana mimi baba yako, nimekaa na tukano kila wakati. Hebu nicheki sasa nilivyo na mabadiliko mwanangu. Haya ndo maisha ambayo umenichagulia mimi baba yako kuja kutukanwa na kunyanyasika majumbani kwa watu eh? Eti
Baba, unanyanyasika tena. Baba, wanavyokutunza vizuri baba. Umesahau namna tulivyokuwa tunapata shida kule kijijini, hata chakula baba kilikuwa hakipo. Lakini hapa sasa si tunapata chakula baba. Kwani tulichokuwa tunaishi ni ili tupate nini? Ni chakula.
Ndo na maji ya kunywa. Hapa tunapata vyote baba, hadi sabuni ya kuoga. Umesahau tulikuwa tunafulia mapapai, lakini hapa kuna sabuni ya kuoga tunapatiwa. Baba, mbona mimi sioni kama tunanyanyasika baba? Mimi naona tu maisha yanaenda tu yanakuwa vizuri. Sema tatizo baba, wewe unavuruga mambo, unavuruga mambo. Yaani wakati mwingine mama mkwe mwenyewe umeshamtibua, ukamtibua juu chini, mama mkwe mwenyewe anapata na kichaa, anamvuruga mama mkwe na wewe unamvuruga tena. Mama mkwe ni mtu mzuri, we cheki anavyotupikia maubwabwa na maharage, maubwabwa na nyama, wakati mwingine anapika hata mamboga hata mawili.
Chiku, ina maana ulikosa hata matajiri, ulikosa matajiri kabisa. Ubwabwa na marage, ubwabwa na marage, huwa ubwabwa na marage nikisha kula. Kwanza unawahi kukimbia tumboni mapema kabisa, na nakimbilia huko chooni. Sasa wewe Chiku, nikuulize, hao matajiri wote mjini ni nikipita naona majumba makubwa makubwa, ukaja kuanguka kwenye hiki kibanda ambacho kinauza nyanya, vitunguu, malimao. Yaani wewe ukaona ni sehemu umepata sasa ya matajiri. Wakati nilipokuwa nakufundisha kule kijijini kuhusiana na matajiri, wewe ulishinda kutofautisha kati ya tajiri na watu makabwela. Yaani umeenda kubeba makabwela kama sisi. Sema tu wao wanakaa mjini na wanakaa jumba kako jositiri basi, lakini vitu vingine ni makabwela. Hivi wewe Chiku, yaani umenivua nguo, yaani hata nilidhani naenda kumtambia hata mwenyekiti, lakini haiwezi.
Hi baba, sasa kuliko kule kijijini. Unakumbuka kule kijijini? Unakumbuka yule alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa sijui ni Mutofia. Mutofia alitaka kunioa. Sasa baba, kuliko Mutofia akanioa, si bora nimeolewa hapa hata na mama na baba wa kunitunza. Ya baba nauzaka vichipsi vitamu. Si unaona vile vichipsi vya baba? Hey, tatizo la baba. Yaani wewe unataka ushike mijipesa mingi mingi tu. Baba, mijipesa hata huku mjini yenyewe haionekani. Ya mijipesa baba imekimbia. Na usiseme hivyo, yule mume wangu unamcheki alivyokuwa mzuri. Yaani kuna wamama hadi watu wazee. Unakumbuka kale kamama kaliko kuja uliko kuja nako hapa? Kalikuwa kanamtaka huyo mume wangu. Si nikakaambia kwamba mimi sitaki. Kalikuwa kanamkimbia, kanamsololea. Nikakwambia mama mkwe akamfukuza, akamwambia sasa wewe Lorenzo sasa hivi ameshaoa, waacha kumsololea. Yaani ni jinsi alivyo kazuri.
Hivi mimi nina mtoto, nina lisanamu.
Hivi Irene, hiyo tabia unayoianza umeitoa wapi? Eh? Yaani umemwacha wifi yako pale, hana mtu wa kumpikia. Yaani amekuja nyumbani kwako baada ya muda mrefu na ukamwacha pale, ukamwacha ameketi mwenyewe, eti ni mke nimeoa. Nimeoa ni mke ama ni jinamizi nimeweka ndani? Irene, tatizo wewe ndo una kisirani tu. Maana unanifanya mimi sasa natoka huko nje naenda kutafuta na watu wengine. Mwanamke unaleta ndugu zako, hana hata muda na ndugu zako, anaendelea na mambo yake, yaani kana kwamba yeye hakuna chochote kinachomuhusu. Irene, eti ni nini shida? Unashindwa kumpa hata mgeni maji ya kunywa. Alafu unasema kwamba niendelee kuwa mvumilivu. Kuwa mvumilivu wakati kifo nakiona. Irene, wewe ni mwanamke wa namna gani? Mbona huwapendi mawifi zako? Yaani hutaki dada zangu waje hapa nyumbani kuja kunisalimia? Ama kwa sababu wamekuzidi uzuri? Eh? Wamekuzidi uzuri.
Gracious, tafadhali. Nimekaa hapa nipigwe na upepo, angalau basi hata nipumzike. Kumbe haka kapaka ndo kanako nifanya mimi naishi maisha magumu. Na kale ka mwanamke kako unakasomesha haka kasichana, hukaoni hata namna kalivyobadilika. Haka katakuwa ni kauni tu huko shuleni. Unakapeleka kasichana haka badala kakaolewe kaanzishe maisha. Unasomesha mtu mzima, unasomeshea mama, yaani badala awe mama wa mtu anaenda kuwa mwanafunzi. Sikiliza nikwambie Gracious, wewe umewahi kufanya kitu gani katika maisha yangu? Pesa yote unatumia kwa ndugu zako na hivyo viwanawake vyako vimaraya venzako, halafu unataka kusema kitu gani? Gracious, tafadhali usije ukanifa. Nimpikie yeye kama nani? Si mwanamke kama mimi. Jiko si analiona. Nenda kanunue hicho unachotaka kununua, apike aingie jikoni. Ye kucha zake sio za kuungua, zangu ndo
Yaani we mwanamke nakwambia, subiri tu, fimbo yako inakuja. Watu wakiwa wananiangalia wanasema yule mzee kile kituko alichokioa. Unajua nilikusaidia.
Wewe ningekuacha kwa mfano, ni nani ambaye angehangaika na wewe? Akasema sasa amepata mwanamke. Kwanza nimeleta bondia nyumbani, bondia mwenyewe wa kunitishia nikiwa usingizini, ni lazima nifumbe jicho moja na moja nifumbue, kwa sababu kila wakati unajidai ni Michael Tyson. Sasa sijui kwa nini baba yako akukuingiza kwenye ngumi za ridhaa. Alafu nikwambia Irene, hayo mambo unayoyafanya ndio mambo yanazidi kunisogeza, yanazidi kunisogeza. Nakwambia nitapata kamwanamke kazuri. Unamwita dada yangu mimi kwamba yeye ndo anakulaza njaa. Ulitaka nisimsaidie dada yangu, alafu nani atanisaidia katika maisha yangu? Ni wale ndugu zako wanaokunywa gongo na mnana, ndi wale ndugu zako watanisaidia. Kwanza hata wakiniona wanataka tu pesa, alafu unasema kitu gani? Unasema kitu gani?
Yaani ulivyobeba kichwa kikubwa wewe, nikafikiri kitakuwa na akili, kumbe hata akili haimo. Hata akili haimo. Unashindwa kusaidia familia yako, unaenda kusaidia familia ya wazazi wako, wakati wazazi wako ndo walitakiwa wamsomeshe huyo mdogo wako. Wewe ulikuwepo wapi? Sikiliza nikwambie Gracious, hapa nyumbani tutaishi namna unavyotaka tuende. Siwezi kukupeleka eti kidogo kidogo wakati wewe unanipeleka haraka haraka, haiwezekani. Halafu Gracious, wachana na mimi. Kama unampenda sana huyo dada yako, nenda kampike ukamnunulie na yale mapochopocho uwaga unamnunulia kile kimada chako, tena umuonyeshe kimada chako namna nilivyokinyoa nywele, na bado nitakikata masikio. Na huyo dada yako akisema anaweka mguu wake hapa, nakwambia atanijua Irene ni nani. Ulinionea huruma, kwani mimi sikukuonea huruma na hicho kichwa chako kimekaa.